Ibyishimo byacu bizakomeza kubaho
Ikiwa vyote vikitoweka.
n'igihe ibindi byose twabibura.
Sawa, reka dusabe Pasiteri Marwa adusomere, yagumye kudufasha.
Acha mchungaji Marwa tusaidie kusoma Biblia.
Iteme yacu dufite umwungeri yamaze yayihubiriye,
Kiini cha mkutano already mchungaji amekwisha kugusia, amesoma.
Sinsubira kubisoma, ndavugaho bukeye.
Acha mimi nisisome, nitakuja kugusia, lakini wasome kwengine.
Nansomere Ugutegeka kwa Kabiri,
Atakuja kusoma katika Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati, igice cya kabiri,
ni mlango wa pili
umurongo wa kabiri
na haya yake ya pili
kugeza kuri karindwi.
hadi 7. The book of Deuteronomy.
Tegeka kwa Kabiri igice cya kabiri umurongo wa kabiri.
Cya kabiri.
Uwiteka arababwira ati: igihe mwazengurukiye uyu musozi kirahagije, nimucamike mugende mwerekeje ikasikazi. Kandi utegeke abantu uti: mugiye kunyura mu gihugu cya bene wanyu Abesawu batuye kuri Seyiri, bo bazabatinya, nuko mwirinde cyane, ntimubarwanye, kuko ntazabaha ku gihugu cyabo naho yaba intambwe imwe y'ikirenge, kuko nahaye Esawu umusozi wa Seyiri ho gakondo. Muzabaheho ibyo kurya n'amazi, muzabahaheho ibyo kurya n'amazi, kuko Uwiteka Imana yawe iguhera umugisha imirimo yose ikuva mu maboko, ikita ku rugendo rwawe rwo muri ubu butayu bunini.
Muzabahaheho.
Uwiteka Imana yawe ikabana nawe iyi myaka uko ari 40, ntihagire icyo uzabura. Amen.
Amen.
Amen. Nsomera kandi Yakobo
Katika Yakobo
igice cya kane umurongo wa karindwi n'uw'umunani.
sura ya 4 7 na 8.
Yakobo igice cya kane.
Igice cya kane umurongo wa karindwi n'uw'umunani.
Sura ya 4 haya yake ya 7 na 8.
Nuko rero mugandukire Imana, ariko murwanye Satani nawe azabahunga. Mwegere Imana na yo izabegera. Yemwe banyabyaha nimukarabe, namwe ab'imitima ibiri nimwiyeze imitima. Amen.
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 Rangiriza mu Baefeso igice cya gatanu,
Tamatisha katika Waefeso sura ya 5
umurongo wa mbere n'uwa kabiri ndagira.
haya yake ya kwanza na haya yake ya pili.
Nuko mwigane Imana nk'abana bakundwa, kandi mugendere mu rukundo nk'uko Kristo yadukunze, akatwitangira kuba ituro n'igitambo cy'Imana n'umubabwe uhumura neza. Amen.
Amen.
Pasiteri arakoze, Imana imuhe umugisha.
Mchungaji, asante, Mungu akubariki.
Nongeye kuvuga ko mfite umunezero wo kuganira namwe.
Acha mara tena niseme kwamba nimefurahi kuzungumza nanyi.
Naba mfite ubuzayifu nabanezerewe, ariko ikinezeza kinini ni ukubana namwe.
Aha, hata kama niwe na udhaifu, lakini kinachonifurahisha ni kuwa pamoja nanyi.
Asandi ko Imana yampaye kubabona.
Nasema ni asante kwa Mungu kwa sababu ya kuniruhusu ili niwaone tena.
Kandi nyine kugera ino tukagenda tutababonye mungana nk'uku biratubabaza.
Na kufika kwetu Kenya na tukose kuona watu kama nyinyi ni huzuni kwetu.
Ariko iyo tubonye abantu bavuye iwacu turanezerwa,
Tunapoona nyuso zenu watu ambao mmetoka kwetu ni furaha kwetu.
tugashaka kwibukanya namwe.
Na inatupasa tuweze kukumbushana sote.
Amen.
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 Haleluya.
Hallelujah.
Ndanezerewe cyane.
Nimefurahi sana.
Iyi minsi twabaye hano,
Siku hizi ambazo tumeweza kuwa hapa,
amagambo twaze tuganira n'ariya umwungeri yasomye yigishije.
maneno ambayo tulikuwa tukizungumza ni haya ambayo mchungaji amesoma.
Ijambo ryacu riravuga ngo mugende nk'uko bikwiriye ab'umwami,
Biblia inasema enendeni iwapasavyo wale ambao ni wa Bwana wetu,
ngo mumunezeza muri byose,
na muweze kumfurahisha kwa mambo yote,
mwere imbuto z'uburyo bwose.
na muzae matunda ya kila aina.
Hepfo akavuga ngo ariko muhaye mwunguka kumenya Imana.
Na mkiendelea kufaidika kumjua Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Izina ry'Imana rishimwe.
Ayo magambo ni igitangaza.
Hayo ni maneno ambayo ni ya ajabu.
Narabivuze tugitangira kuvuga,
Nilizungumza neno hili tulipoanza kuzungumza hapa.
ndavuga ngo kugenda nk'uko bikwiriye ab'Imana,
Kutembea iwapasavyo wale ambao ni wana wa Mungu.
tubyige,
Tuweze kujifunza.
tubyige,
Tuweze kujifunza.
bituvune ariko tubyige,
Iweze kutuchosha lakini tujifunze.
tugire imyitozo ariko tuyigereho.
Tufanye mazoezi na tuweze kuhitimu na tujue.
Aha kabiri havuga ngo mumunezeza muri byose.
Na mukimfurahisha kwa mambo yote.
Naravuze ngo abantu bahamagawe ni benshi,
Nimesema walioitwa ni wengi.
ab'Imana yaremye ni benshi,
Wale ambao Mungu ameumba ni wengi.
ariko abaza banezeza Imana ni bake.
Lakini ambao wanamfurahisha Mungu ni wachache.
Ariko nza numva umunezero mu mutima wanje
Lakini furaha moyoni mwangu
muri abo Imana yashatse ko bayinezeza,
kwa wale ambao Mungu amependezwa ili wamfurahishe, mimi nimo miongoni mwao.
n'abahamagawemo, kandi sinze jenyine, abari muno mwese mwagize ayo mahirwe yo kubahamagarwamo.
Na sio mimi peke yangu, na nyinyi nyote mumepata tunuku ya kuweza kumfurahisha Bwana.
Tunamshukuru Bwana.
Imana ashimwe.
Amen.
Haleluya.
Ayo mahirwe ni ayawe,
Hiyo ni bahati umepata,
amahirwe yo kunezeza Imana.
tunuku ya kuweza kumfurahisha Bwana.
Haleluya.
Haleluya.
None twavuze byinshi, singuma kubivuga.
Tulizungumza mambo mengi, sitarudia yote.
None nashatse kuganira namwe
Leo ningetamani tuzungumze nanyi
uburyo bwo kwegera Imana.
jinsi gani tunaweza kumkaribia Mungu.
Ko murantegera neza? Bwana apewe sifa.
Mnasikiza vizuri? Haleluya.
Bwana apewe sifa.
Imana ishimwe.
Bwana apewe sifa.
Imana ishimwe.
Mu magambo yacu ni nk'atatu akomeye dushaka kuvuga.
Kwa maneno ambayo tutazungumza, kuna yale ambayo ni tatu ambayo ni kubwa sana,
Hariya twasomye muri Yakobo
ambapo tumesoma katika Yakobo.
havuze ngo mugandukire Imana murwanye Satani.
Biblia inasema tumtii Mungu na tuweze kumpinga shetani.
Muri d'accord?
Mko tayari?
Bwana apewe sifa.
Haleluya.
Muri d'accord?
Nyinyi mmo tayari?
Tugandukire Imana
Tuweze kumtii Mungu
turwanye Satani,
na tuweze kumpinga shetani, na shetani atatoroka, atakimbia.
ngo kandi Satani azahunga. Iryo ni ryo jambo rya mbere tuvuga.
Hilo ni neno la kwanza tutazungumza.
Irya kabiri riravuga ngo
Jambo la pili nasema ya kwamba
mwegere Imana
muweze kumkaribia Mungu naye atawakaribia.
na yo ngo izabegera. Amen.
Amen.
Ngira ngo ndi muribagirwa Kinyamurenge nino muri Abanyamurenge.
Nafikiri hamjasahau lugha yetu.
Sifa kwake Bwana Yesu.
Izina ry'Imana rishimwe.
Sifa kwake Bwana Yesu.
Izina ry'Imana rishimwe.
Twegere Imana nko kunegereye kano gate.
Tumkaribie Mungu kama vile ambavyo nimekaribia madhabahu haya.
Ijambo rinezeza rikavuga ngo na yo izatwegera.
Na neno ambalo limenifurahisha, Biblia imesema naye atatukaribia.
Nitwegera Imana na yo izotwegera.
Tutakapomkaribia naye atatukaribia.
Ijambo rya gatatu nira twasomye mu Baefeso
Jambo la tatu ni katika Waefeso ambapo tumesoma.
riravuga ngo mwigane Imana nk'abana bakundwa.
Biblia imesema tumuige Mungu kama wana wapendwa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu ahimbazwe cyane.
Izina ry'Imana rishimwe.
Oh, ntaratinda cyane,
Bila kukaa sana,
nashatse ngo mbere yo kuza kubyigisha ibyo bintu ko ari bitatu
kabla tuzungumze haya mambo matatu,
ikikije itorero ry'Imana
nasema mazingira ambayo ni tabia ambayo inazingira watumishi wa Mungu kanisa la Bwana.
n'ibyago bihaye bizira ikanisa ry'Imana.
Ni janga, ni shida ambayo inakujia kanisa.
Ibyo bitugose biratugose nyine,
Mazingira yanatuzunguka,
ariko igihe kirageze
lakini muda umewadia
ngo tubohoke tube abakristo nyabo.
ili tuwe huru na tuwe Wakristo sahihi.
Amen.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Izina ry'Imana rishimwe.
Tumuinulie Bwana mikono.
Duhe Imana icubahiro.
Haleluya!
Haleluya.
Ni wakati,
Ni igihe.
ni igihe ngo tubohoke tube abakristo bakeneye.
Huu ni muda ili tuwe huru na tuwe Wakristo sahihi.
Igihe kirageze ngo tube abakristo banesheje sabaneshwa.
Muda ni huu ili tuwe Wakristo ambao wanamfurahisha Mungu.
Amen.
Amen.
Abisirayeli muzi kuko babaye mu butayu imyaka myinshi,
Waisraeli mnajua ya kwamba wamekuwa na miaka mingi katika jangwa.
Bahaye bazerera bagenda mu gihugu cyabo cy'isezerano.
Wakiwa katika kuzunguka wakielekea katika nchi ya ahadi.
Ariko bageze hakurya ya Yorodani,
Walipovuka mto wa Jordan,
imyaka yabo igiye gushira y'ubutayu,
miaka ya jangwa ilipokaribia kuisha,
Bibiliya izitubwira ngo hari mu kwezi kw'11
Biblia inasema la kwamba ilikuwa ni mwezi wa 11
aho aya magambo yavugwaga
ambapo haya maneno yalikuwa yakizungumzwa
mu mwaka wabo w'umwisho.
katika mwaka wao wa mwisho.
Noneho bari abo bari bahatuye ngo bahagira iminsi
Walikuwa wamekaa sana hapo
ku musozi witwa Seyeri,
katika mlima wa Seir,
barawuzunguruka cyane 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 cyane, barahatinda, barahatinda, barahatinda.
wakaendelea kuzunguka katika mlima huo, wakazunguka, wakakaa sana hapo, wakakaa sana hapo.
Imana ibwira Mose ngo genda ubwire Abisirayeli
Mungu akamwambia Musa, enda na uambie taifa langu la Israeli
ngo ako mwazungurutse uyu musozi
ya kwamba siku mmezunguka katika mlima huu, siku hizo zimetosha, zimetosha.
irahagije, irahagije. Iminsi y'uruzerero
Siku za kuzunguka zunguka zimefika mwisho.
zigiye kurangira, ibihe byanyu mwabaye aha
Muda ambao mmekaa hapa
birarangiye.
imeisha.
Igiswahili kiza kivuga neza
Biblia katika Kiswahili inasema
ngo mulivyo uzunguka mlima huyu
uburyo mwagiye muzenguruka kuri uyu musozi, igihe mwazengurutse kuri uyu musozi kirahagije.
vyatosha. Haleluya!
Haleluya!
Reka mbatangarize mbabwire,
Acha niwatangazie niwaambie,
uku kuzerera kutagira hamwe muhama mugatinda kubitagira umumaro
hii kuzunguka zunguka mkiwa hapa inatosha.
yatosha. Haleluya!
Haleluya!
Ko muranumva abakristo, abantu b'iwacu
Munanipata watu wa nyumbani?
n'iwacu hari urwo ruzerero
Na kwetu pia kuna hiyo kuzunguka zunguka,
rwo guhuga mu bitagira umumaro.
kuzubaa kwa mambo ambayo hayana manufaa.
Bamwe bari mu kuzunguruka ku duti bagenda baseba ibyeyoga, ibiti navuze ni ibyeyo.
Wengine wanazunguka zunguka kwa mlima wa vyeo.
Hari akaririmbo twahoraga turirimba kera
Kuna wimbo tulikuwa tukiimba tangu awali.
ngo wengi wafungwa na mali, wengi wafungwa, wengi wafungwa na wake zao, wanaweza ongeze kufunga waamini Bwana yu karibu mu.
Karibu mulangoni.
Asifiwe Bwana.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Wengi mwafungwa na vyeo,
Benshi bahambiriwe n'ibyubahiro,
wengine wafungwa na uzinzi,
abandi bahambiriwe n'ubusambanyi,
wengine wafungwa na kuiba,
abandi bahambiriwe
no kuiba, wengine wafungwa na mauaji.
na kuiba, wengine wamefungwa na mauaji n'ubwicanyi.
Shughuli zinaongezeka,
Ibintu byinshi byariyongeretse bibi, lakini mlima huu
ariko uwo musozi w'ibyo ibyo mwahatinze
kwa sababu imefanya mkae hapo,
yatosha.
Amen.
imetosha.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Nimuze ngo nimukomeze urugendo mugende.
Njooni na muende mwanze safari yenu.
Bene data, ibi by'isi murimo,
Wandugu, mambo ya ulimwengu ambayo mliona, haya mambo ambayo tumezubaa tukifanya, ikiwa tamu kimwili,
ibi ngibi abantu bahugiyemo, kwiryoshya ku mubiri, kwihungura umubiri,
kujipaka na kujirembesha kimwili, kujigeuza vile ambavyo Mungu hajakuumba,
kwigira uko utaremwe, icyo kibaya murimwo
hiyo bonde ambayo mlio ndani, nawaambia kwamba inatosha.
ndabingize yatosha.
It is enough.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Umusozi w'amashaka,
Mlima wa mashaka, mlima wa chuki,
umusozi w'inzangano, umusozi utagira urukundo,
mlima ambao hauna upendo,
umusozi wo kwibana, umusozi wo kugambana.
mlima wa kuiba, mlima wa masengenyo.
Reka mbwire abakristo bahaye baja mu gihugu cyo mu ijuru,
Acha niambie Wakristo ambao mnaenda katika nchi ya mbinguni,
mulivyo uzunguka mlima huo,
iminsi mwazengurutse kuri umusozi, uburyo mwazengurutse kuri uwo musozi irahagije.
ulivyo uzunguka mlima huo yatosha. Sifa kwa Mungu.
Haleluya.
Hey, wakereje ukora iki?
Umechelewa ukifanya nini?
Naho benshi bahugiye barakereje.
Wengi wamezubaa katika kuchelewa.
Arababwira ngo nimukomeze urugendo mwambuke mugende mugende.
Akawaambia muendelee na safari.
Ibi si byo mwaje kuzana,
Haya mama ambayo mmeleta
siyo yatumye muza muri Kenya.
Siyo hayo ambayo yamewafanya mkuje Kenya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Reka mbabwire, safari yaendelea,
Acha niwaambie, urugendo rurakomeje.
safari yaendelea, safari yaendelea, safari yaendelea, safari yetu ya mbinguni, safari yaendelea.
Urugendo rurakomeje. Urugendo rurakomeje. Urugendo rurakomeje. Urugendo kuja mu ijuru. Urugendo rurakomeje.
Haleluya.
Haleluya.
Kifiko ni mbinguni.
Aho tuzaja ni mu ijuru, turi mu ijuru.
Yesu ashabwe icyubahiro.
Imana ishimwe cyane.
Mumerewe neza. Haleluya.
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 Ibugibwa haracyahari yemewe. Ibugibwa iyo tuja harahari.
Ambapo tunaenda bado ipo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hakuna kuchelewa njiani.
Ntagukererwa mu nzira.
Ndakuguma kuzubaha tuzunguruka.
Hakuna kuchelewa na kuzubaa tukizunguka.
Imuhira harahari.
Kwetu ni mbinguni yupo.
Sifa kwake Bwana Yesu.
Icyubahiro ni cy'umwami wacu.
Ubwo nohamagarwa ndino.
Hata Mungu aniite nikiwa hapa.
Nohamagarwa ndino.
Mungu akiniita nikiwa hapa.
Hari ababyeyi bimwe bansengeye ndahangaha.
Kuna wazazi wengine wameniombea nikiwa hapa.
Bakavuza ngo pasiteri we.
Wakasema mchungaji.
We ngo nawe tuzo kujaniranga ese ni Langata.
Langata. Eti nawe tukupeleke Langata.
Tuzo kujanirangata.
Nawe upeleke Langata.
Mana we tugirira imbabazi.
Mungu turehemu.
Asante ndabashimira baransengeye.
Nashukuru umeniombea, asante sana.
Yabirangata.
Hata kama iwe Langata.
Haba no munsi y'igisozi.
Hata iwe ni wapi.
Haba no mu nyanja.
Iwe chini ya bahari.
Aho ni ukwasha gusa.
Hapo ni mapito tu.
Destination yacu ni mu ijuru.
Destiny ni mbinguni. Haleluya.
Murambura amaboko duhimbaza Imana.
Tumutukuze Bwana wetu.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Yaba nari nkigira amaguru nanje niteraga hejuru.
Kama ningelikuwa bado kijana ningerukaruka.
Kifiko ni mbinguni. Kifiko ni mbinguni. Kifiko ni mbinguni.
Our destiny is in heaven.
Kifiko ni
mbinguni.
Destination yacu ni mu ijuru.
Haleluya.
Haleluya.
Ndibazohera irangata. Irangati.
Hata iwe Langata.
Nta magufwa barimo kuza kubika.
Ni mifupa tu wataweka.
Yesu ashimwe cyane.
Haleluya.
Reka nkomeze noye gutinda.
Acha niendelee nisiweze kuchukua muda mrefu.
Imana iramubwira ngo ariko reka nkubwire.
Mungu akamwambia acha nikwambie.
Ngo mugiye kunyura mu gihugu cya bene so bene Esawu.
Akasema kama mtapita katika nchi ya mandugu zako watoto wa Esau.
Ndagira ngo muzi ko Esawu yavukanaga na Yakobo.
Mnajua Esau alikuwa ni ndugu ya Yakobo.
Ngo muzirinde kubarwanya.
Mungu akamwambia mchunge, mjihadhari,
Ntimukabakoreho, ntimukabakoreho.
Mjihadhari, msiwaguse.
Kiriya ni igihugu cyabo.
Hiyo ni nchi yao.
Ariko mwebwe muzohaha ibiryo murye,
lakini nyinyi mutaweza kununua chakula na mle, mutawaomba maji na mnywe.
mubasaba amazi munywe, Hariya ni wabo naraba.
Lakini hapo ni kwa kina Esau nimewakabidhi.
Bwana apewe sifa.
Izina ry'Imana ishimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Icyacu ni mu ijuru.
Kwetu ni mbinguni.
Sifa kwake Bwana Yesu.
Izina ry'Imana ishimwe.
Isi nimuyirekere bene nyirayo.
Acheni ulimwengu na wale ambao ni wa ulimwengu.
Isi tuzoyiguramo ibiryo.
Hii dunia tutakosa chakula.
Tubasaba imiti tuvurwe.
Tutaomba madawa tupate matibabu.
N'icy'abandi.
Nchi lakini ni ya wengine. Dunia.
Iki ni icy'abandi.
Ulimwengu ni wa wengine.
Simbaye mvuga kino cya Kenya.
Sisemi nchi ya Kenya la.
Ko ndavuga igihugu cyo mu isi.
Nasema nchi hapa ulimwenguni duniani.
Dunia, dunia, dunia.
Tunasema dunia.
Iki ni icy'abandi.
Hii dunia ulimwengu ni wa wengine.
Si iwanyu.
Sio kwenu.
Iki ni icy'abandi.
Ulimwengu ni wa watu wengine.
Yarababwiye ngo sinzokibahaho.
Mungu akasema sitawakabidhi, sitawapea.
Ngo habe n'intambwe imwe gusa.
Hata hatua moja.
Ngaho kurarwanira iki?
Unapigania nini?
N'intambwe mwe ntimuzoyigabana.
Mungu akasema hata hatua moja hamutapewa.
Ntimufite gakondo mu isi.
Mungu akasema hatima yenu si hapa duniani.
Nimukirekere bene nyiracyo.
Acheni wale ambao ni wenye dunia.
Nimurekere isi n'abayikunda.
Dunia muachie wenyewe.
Wa mwanditsi yavuze ngo ariko twebwe iwacu ni mu ijuru.
Mwandishi akasema kwetu sisi ni mbinguni.
Nimushireho amaboko turebe ariko twebwe iwacu ni mu ijuru.
Acha tuinue mikono.
Niyo dutegereje ngo umukiza wacu azoza.
Hapo ndipo tunamngoja Mwokozi wetu
Uzoza guhindura iyi mibiri yacu.
ambaye atakuja kubadilisha miili yetu.
Ngo ngiyiwe.
Aibadilisha, aifananishe na miili yake.
Kuko lazima tuzosa n'ubwiza bwiwe.
Tutafanana na utukufu wa Mungu.
Iki ni icy'abandi.
Hii dunia ni ya wengine.
Abakoraniza mbashombera bazari mu turirimbo bakaduharuka bakaduta.
Hari kamwe nakundaga bagazarimba kera ngo dunia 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 imekwisha, dunia dunia ole wako dunia. Ko murumva dunia?
Mnasikia dunia?
Dunia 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 itakwisha, dunia dunia ole wako dunia. Haleluya!
Haleluya!
Muyigira gutya tuyipepe.
Acha tumutukuze Bwana.
Amen.
Vayo ni icy'abandi,
Hiyo nchi ni ya wengine.
vayo ni icy'abandi,
Toka katika nchi hii ni ya wengine.
vayo ni icy'abandi.
Toka hapa, nchi ni ya wengine hii.
Nta burago ufite habe n'intambwe y'urutoki.
Wewe hauna urithi wowote hapa.
Iwacu ni mu ijuru.
Kwetu ni mbinguni.
Sifa zake Bwana Yesu.
Ubwiza n'ubw'Imana.
Nuko rero dukomeze duhaguruke.
Acha tuendelee. Ili acha tuendelee na tuvuke.
Amagambo yacu navuze ko ari atatu, ntoye kubatindira.
Nimesema tutazungumza maneno matatu.
Imwe riravuga ngo nimugandukire Imana.
La kwanza ni kusema tumtii Mungu.
Kugandukira Imana
Tumtii Mungu.
uko ni ukubaha Imana.
Hivyo ni kumheshimu Mungu.
Tugandukire Imana,
Tumtii Mungu.
turwanye Satani,
Tuweze kumpinga shetani.
nawe azaduhunga.
Na yeye atakimbia, atatoroka.
Murumvishije ba? Duheze Yesu icyubahiro.
Acha tumtukuze Mungu.
Hallelujah.
Satani arembeje benshi.
Shetani ameweza kuwalemea wengi.
Kumukira ni ukwegera Imana,
Kumpona ni kumkaribia Mungu.
ni ukwegera Imana ukayikomeza pe.
Unapomkaribia Mungu na uambatane na yeye, shetani atakutoroka.
Nubwo Satani yotontoma gute,
Hata kama shetani angurume,
ukamugundira Yesu mapfe mapfane.
wewe ambatana na Yesu.
Ye iyo Satani abonye byagenze bityo,
Shetani akiona wewe umestiki kwa Mungu, yeye huwa anaondoka na anatoroka.
azayamura akaguru kakagenda. Satani yaratsinzwe.
Shetani ameshindwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bibiliya izitubwira ngo ivuga ku bya Yesu Kristo
Biblia inasema inapotuzungumza kuhusu mambo ya Kristo,
ngo yahanaguye urwandiko rw'imihango rwaturegaga.
amefuta waraka ambao alikuwa akitushtaki.
Yahanaguye urwandiko rw'imihango rwaturegaga,
Amefuta mashtaka yote,
ngo aruhanaguza kurubambanwa ku musaraba.
akaifuta kwa kuisulubisha kwenye msalaba.
Ngo amaze kuganza no guhemura abari bafite ubutware n'ubushobozi.
Na baada ya kuwaibisha wafalme ambao na watawala wa anga, neno hilo linafurahisha, na akaweza kujivuna juu yao.
Ako kajambo kaza kanezeza, ngo arabivuga ku mugaragaro. Haleluya,
Amen.
Haleluya.
amen.
Amen.
Haleluya.
Ngo arabivuga ku mugaragaro kubw'umusaraba.
Akajivuna juu yao kwa ajili ya msalaba.
Indirimbo twagiye tuyiririmba ngo nta rwa rwandiko rwari rwanditswe rwarashanywe
Tulikuwa tukiimba wimbo the written code against us. God cancelled it. He cancelled it by the Lord Jesus Christ on the cross.
n'Umwami Imana, ndanarubanza hagati yacu ngo twarakijijwe
We no longer have judgment between us. We have been saved
n'Umwami Imana.
by our Lord Jesus Christ. Hallelujah.
Ko murumva?
Amen.
Mnasikia?
Ndanarubanza hagati yacu twarakijijwe.
Hakuna hukumu tena kati yetu. Tumeokoka
Nimutege amaboko n'Umwami.
No mami Yesu.
kupitia Bwana wetu Yesu Kristo.
Haleluya!
Haleluya.
Duheze Yesu impundu. Amen.
Tumutukuze Bwana, tumshangilie Bwana, tumshangilie Bwana.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Pasha habari
Pasha habari ya
Mtangaze habari hii.
ya ile hati
ile hati ya mashitaki
ya mashitaka ilitundikwa na
He canceled the written code.
hakuna gazwa sana msalabani ifezeheke.
imekazwa kwa nguvu sana msalabani. Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya!
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
We uri mwene ndi?
Wewe ni wakina nani?
Imekazwa.
Wewe ni msichana wa nani? Amen.
Mwihanagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga,
Na Mungu akaweza kufuta waraka ambao ulikuwa unatushtaki.
ngo iruhanaguza kurubambanwa ku musaraba.
Akaweza kuifuta akiwa ameisulubisha kwenye msalaba.
Ngo amaze kurubambanwa,
After nailing it on the cross. Hallelujah.
imihango yaturegaga arayishanyura ku musaraba.
The written code that was against us, He crucified it on the cross.
Amen. Amen. Amen.
He crucified it on the cross.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Narwo rwandiko
Even the written code that was against us,
Oh,
rwarashanyuwe n'umwami
he canceled it. He broke it by the Lord Jesus Christ.
nta rubanza
Hakuna hukumu tena.
Rubanza hagati yacu
Hallelujah, hakuna.
twarakijijwe,
twarakijijwe n'Umwami Yesu.
Tumeokoka kupitia Bwana wetu Yesu Kristo.
nta rubanza
Rubanza hagati yacu
hagati yacu twarakijijwe.
There's no judgment.
twarakijijwe n'Umwami Yesu.
Hallelujah.
Bene data nkunda,
Wandugu, farijikeni.
abantu dufatikanyije agakiza.
Wale ambao tunaambatana katika wokovu.
Amen,
Amen.
amen.
Hallelujah.
Yo, narabivuze na hano,
Nilitaja, nilizungumza nikiwa hapa.
naravuze ngo Bibiliya zitubwira ngo abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho.
Nilisema kwamba Biblia inasema waliomo ndani ya Kristo hakuna hukumu.
Ni ukuri tureke kwitinya.
Acha tusijiogope.
Abari muri Kristo Yesu nimurambura amaboko ndebe.
Those who are in Christ Jesus, there's no judgment against you.
Amen. Hallelujah.
Murabona murabona murabona.
Hallelujah. Nyinyi ni wana wa Mungu. Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya. Nta teka ngo muzocirwaho,
Hakuna hukumu tena,
ngo kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo
kwa sababu sheria ya Roho wa uzima
yadukuye mu mategeko y'urupfu.
ametuondoa katika sheria ya kifo na mauti.
Ndababwira ngo iriya baravuze ngo décret yasohoye ikomini,
Nikasema sheria ambayo ametoa ili watutangazie komine huko Minembwe kwetu,
ngo nkeka bakazimya constitution yose, itegeko nshinga.
unless wafute constitution, katiba.
Yesu yasohoye urwandiko, décret,
Jesus Christ gave a decree.
yasohoye décret,
Alitangaza decree, ametoa
Amen.
yasohoye
sheria,
Hey.
décret
ametoa decree,
Hallelujah.
ivuga ngo abari muri Kristo, abantu banje, abantu banje, abantu banje, nta teka muzosubira kubacira, nta teka muzosubira kubaciraho, nta teka muzosubira kubacira.
sheria. Akasema hiyo sheria ikasema watu wangu, watu wangu, taifa langu, hakuna hukumu tena. There's no judgment. Hakuna hukumu. Hiyo ni sheria Mungu ameweka.
Ururembo Siyoni,
Tumekaribia Sayuni
ngo ariryo rembo ryo mu ijuru ku Mana,
ambalo ni lango la mbinguni kwa Mungu.
ngo twegera ngo n'itorero ry'abana b'imfura,
Tukakaribia hata na kanisa la wana wazaliwa wa kwanza, kanisa ambalo ni la wazaliwa wa kwanza.
itorero ry'abana b'imfura, twegera itorero ry'abana b'imfura, ngo amazina yabo yanditswe mu bugingo
Tukakaribia kanisa wazaliwa wa kwanza ambao majina yao yameandikwa katika mbinguni, ya kwamba ni sisi ambao tumeokoka, ni nyinyi.
ni batwebwe, ni mwebwe.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya.
Itorero ry'abana b'imfura, nimutege amaboko,
Kanisa la wana ambao ni wazaliwa wa kwanza,
Hallelujah. Hallelujah.
muzi uko byavuze ngo amazina yanyu yanditswe mu bugingo,
muinue mikono na majina yenu yameandikwa.
Amen.
Haleluya.
ngo twegera n'umutwe w'abamarayika,
Na tumekaribia kikundi cha malaika, lakini zaidi hayo,
ariko cyane cyane hakavuga ngo twegera n'Imana
na Biblia inasema tumekaribia Mungu,
nk'umucamanza w'abapfuye,
hakimu wa wale ambao wamekufa,
ngo twegera n'amaraso aruta ayandi yose.
na tumekaribia damu iliyo bora zaidi kuliko damu nyingine.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Imana ishimwe cyane.
Turi itorero ry'abana b'imfura.
Sisi ni kanisa la wazaliwa wa kwanza.
Hari akaririmbo twajya turirimba kandi mu ndirimbo z'Igiswahili
Kuna wimbo katika Kiswahili tulikuwa tukiimba.
kakazava ngo haizuru kama njia yangu,
Biblia inasema haizuru kama njia yangu,
iyo hata ikinichokesha mara nyingi,
hata kama inichokeshe.
basi nisigombe na wazi yangu. Amen.
Hallelujah.
Abantu benshi inzira iri mu kumara kubagora bagahinduka abandi, ngaho
Watu wengi wanapochoka katika safari mnageuka,
ko baratukana, ko bararegana,
mnaanza kurushiana maneno, mkitusiana, mnashitakiana na mnaanza kuwa na chuki.
ko barangana. Haizuru kama njia ya
Haidhuru kama njia yako
Yangu inanisomesha mara nyingi,
ikinichokesha mara.
itakuchokesha mara nyingi.
Haleluya, basi ni gombe na wenza
basi nisigombe na wenzangu, na pamoja tutashangilia.
Haleluya.
Basi nisigombe na
Haleluya!
Bwana bera
wenzangu,
Haleluya!
na pamoja tutashangilia.
nguna bwaci kanisa rikirema ibice, ngo yaye ngo bazabadusubiza hasi,
Na kanisa linatengana, Eti wengine wanatushusha chini, wanatudharau.
Abangaba ngo baza bivuga bonyine ngo baraduhoneye.
Eti wanajitaja wao wenyewe, sisi hatuwezi kutajwa.
Ngo niki twe ntidufite Bibiliya?
Eti sisi hatuna Biblia,
Ntituyifungura twebwe.
na sisi tunasoma Biblia.
Hata njia yangu ikinichokesha mara nyingi, nisigombe na wenzangu,
Hata njia yangu, inzira yawe nubwo yakurusha, Tutukubukagira intambara n'abantu bagenzi bawe.
kuko ejo n'ejo bundi pamoja tutashangilia.
Kesho ama kesho kutwa, Hamwe twese tuzabasha gushima Imana.
Sifa kwake Bwana Yesu.
Amen.
Izina ni izina ry'Imana rishimwe.
Jina lake Bwana libarikiwe sana.
Izina ry'Imana rishimwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Basi nisigombe na wenzangu.
Ntitukagira intambara
Amen.
Amen.
hagati muri twe.
Ngo twegereye Imana,
Tumekaribia Mungu,
umucamanza w'abazima n'abapfuye.
hakimu wa wale ambao wako hai na waliokufa.
Noneho reka tuje mu mubiri.
Acha twende kimwili,
Reka noneho tubanze dutekereza nk'abanyamubiri.
acha tufikirie kama watu wa kimwili,
Bakavuga ngo jije perezida w'igihugu yabaye mwene nyoko cyangwa se wanyu.
na waseme hakimu mkuu amekuwa ni ndugu yako. Unaweza jinsi aje wakisema jaji mkuu ni anatoka kwa jamii yenu.
Imana ngo ni we mucamanza w'abazima n'abapfuye.
Biblia inasema God is our judge of the living and the dead.
Uwo nawe ni we twisunze.
Yeye ndiye ambaye tunamkaribia.
Paulo yaranditse mu Baroma,
Paulo akaandika kitabu cha Warumi
aravuga ngo none ngo ubwo bibaye bityo, ngo Imana ibaye iruhande rwacu,
akasema, sasa ikiwa hivyo, Mungu akiwa katika upande wetu, adui wetu atakuwa ni nani?
ngo none umubisha wacu yobona. Imana ikaba iruhande rwacu, kandi singeka Imana iba iruhande rwacu.
If God is on our side, na kila wakati Mungu yu katika upande wetu, na adui atatoka wapi?
None umwanzi wacu azabana, umwanzi wacu azabana.
Adui wetu ni nani?
Bwana apewe sifa.
Izina ry'Imana rishimwe.
Hari igihe kimwe Satani yigeze kuza kurega umutambyi Yoshua.
Kuna wakati shetani amekuja kumshtaki kuhani Joshua
Tubisoma mu gitabo cya Zakariya.
katika kitabu cha Zakaria,
Arabwira Imana ngo uriya Yoshua
akaambia Mungu ya kwamba huyu Joshua kuhani ni mwenye dhambi,
ni umunyabyaha, ntukarumwize.
usimwamini.
Uzi ukuntu bamubwiye?
Unajua ameambiwa aje?
Marayika ngo araza aramubwira ngo pumva imbere yewe Satani,
Malaika akamwambia toka mbele yangu shetani.
wewe waje kurega bwakeye urarega, bwakeye uje kurega, bwakeye uzanye amasitaki, vaho ndi tukigutwaza twaranze.
Kila siku unakuja kushtaki wengine, unakuja kushtaki wengine, kila siku umekuja na mashtaka. Toka, enda.
Ngo bariya ubona uriya Yeshuwa
Wale ambao nawaona wakina Joshua,
ngo ni umushumi wakuwe mu muriro.
inakuwa ya kwamba wametoka kama dhahabu ambayo inatoka katika moto.
Twarakijijwe n'Umwami Imana, nta birego bya Satani.
Mwami Yesu.
Hakuna mashtaka tena shetani.
Amen.
Twarakijijwe n'Umwami Imana. Kanoye gutinda, ngiye kurangiza. Amen.
Acha tusichukue muda mrefu.
Kindi twavuze ngo twigane Imana.
Tumesema tena tumuige Mungu
Umwanya mukiraye hano mu isi,
mkiwa bado katika dunia hii.
ariko Yesu ko araza no kuza.
Yesu yu karibu kuja.
Murye mumubikira araje.
Mkule chakula mkijua Yesu anakuja.
Umushyitsi mukuru azaza.
Mgeni maalum atakuja.
Umwami w'abami azaseruka.
Bwana wa mabwana atakuja.
Amen.
Haleluya.
Dusangwe dohe twigana Imana ngo nk'abana bakundwa.
Tumuige Mungu kama wana wapendwa.
Twigana Imana nk'abana bakundwa.
Tumuige Mungu kama wana wapendwa.
Hari ibintu nka bitatu mvuga twigana Imana.
Kuna vitu kama tatu inatupasa tumuige Mungu.
Jina lake Bwana libarikiwe.
Amen.
Izina ry'Imana rishimwe.
Ijambo rya mbere ni iri ngiri.
Jambo la kwanza ni hili.
Twigana Imana mu rukundo rwayo.
Tumuige katika upendo wake.
Wewe yagukunze warayihaye iki?
Yeye amekupenda ukiwa umemtendea nini?
Imana idukunda turi abanyabyaha.
Mungu ametupenda tukiwa wenye dhambi.
Nawe kunda mugenzi wawe.
Na wewe hivyo penda jirani yako.
Twigana Imana mu rukundo rwayo.
Tuweze kumuiga Mungu katika upendo.
Amen.
Haleluya.
Urumva ikiganwa?
Mumesikia kitu ambacho tunapasa kuiga.
Ubu ko muri iki gisirimu
Nyinyi mnaiga kuwa na civilization.
ni cyo muhaye mwiga.
Nyinyi hiyo ndio mnakopi, mnajifunza.
Aho mwabuze icyo mwigana iyo mwiganye Imana.
Watu wa mjini sana.
Ngo barimo kwama bambara ihuzu, sinshaka kuguma kuzivuga abantu batagira ngo none nababonye
Wengine mnavaa mavazi, hata nisiseme, msiseme ya kwamba nimewaona.
ngo basigaye basonesha imeze itya nuko.
Eti wengine Wanashona manguo yenye kuiba.
Bibiliya iraduhakanira.
Biblia inakana.
Iravuze ngo twigane Imana nk'abana bakunda.
Biblia imesema tumuige Mungu kama wana wapendwa.
Bwana apewe sifa.
Izina ry'Imana ishimwe.
Amen.
Twigane Imana nk'abana bakunda.
Hallelujah.
Tumuige Mungu kama wana wapendwa.
Twigane Imana nk'abana bakunda.
Tuige Mungu kama wana wapendwa.
Twigane Imana mu rukundo rwayo.
Tuige Mungu katika upendo.
Dukunde bose.
Tupende watu wote.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haba na Yesu yarababwiye ngo
Hata Yesu amewaambia,
mukundane kuko nabakunze.
pendeni nyinyi wenyewe kwa wenyewe kama vile niwapenda.
Nimukundana,
Mnatakapopendana,
noneho nanjye nzoza mbane namwe.
na mimi nitakuja ili nikae pamoja nanyi.
Imana ni urukundo.
Mungu ni upendo.
Ubu ngubu abangana usigaye babashakira mu itorero ry'Imana.
Unapata wale ambao wana chuki wamo katika kanisa.
Abasebanya ni mu itorero ry'Imana.
Wenye masengenyo wako katika kanisa.
Nimureke twigane Imana nk'abana bayo bakunda.
Acha tumuige Mungu kama wana wapendwa.
Amen.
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 Haleluya.
Ibindi byo gushaka ubwiza ngo abantu babone ngo ibi nibyo,
Kutafuta urembo na maridadi,
ibyo si byo.
la hasha.
Ndibuka mu rwandiko rw'Abaroma
Katika waraka wa Warumi
ni igice cya 2 n'umurongo wa 7 ndagira ngo
sura ya 2 haya yake ya 7,
hazavuga ngo ushaka ubwiza n'icyubahiro,
Biblia inasema kwamba ambaye anahitaji heshima na utukufu, ambaye anahitaji kumelemeta,
ushaka kumeremeta imbere y'abantu, ngo nabishakishe gukora neza,
tafuteni kutenda vyema.
Imana ngo izabimuheza byose n'icyubahiro.
Mungu atakukabidhi mambo hayo ambayo unatamani.
Bwana apewe sifa.
Izina ry'Imana ishimwe.
Amen, amen.
Haleluya.
Ushaka gusa neza, ni ukuri kose twabaye mu gihe cy'umwuka wera, igihe umwuka aje cyane abantu bakira wa musho.
Ambaye anahitaji kuwa mrembo. Tumehudumu wakati Roho Mtakatifu ameshuka na watu wakapata revival.
Iza nibuka
Nakumbuka
kaba mu muntu yasuzuka ukazibona ari ibintu bibi bidatwaje,
wale watu ambao ungemdharau unaona ni watu ambao hawafai.
ariko yuzura umwuka w'Imana
Lakini alipokuwa kijawa na Roho Mtakatifu, na nyote munaanza
mwese mukaza murwanira kumwegera, mumuheza utuwitaji.
munamkaribia, munampea mahitaji yenu.
Imana nizi umuntu ubwiza n'icyubahiro.
Mungu ndiye ambaye anakupea heshima na utukufu.
Imana nizi gutunganya ugakundwa n'abantu.
Mungu ndiye ambaye anakufanya ili upendwe na watu.
Bwana apewe sifa.
Izina ry'Imana ishimwe.
Haleluya, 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 haleluya,
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
haleluya, haleluya.
Haleluya.
Ushaka ubwiza
Ambaye anahitaji heshima na utukufu, tafuta vile ambavyo Mungu ameweza kutuagiza.
nabishaka ko Imana yabivuze. Imana yacu ishimwe.
Izina ry'Imana ishimwe.
Amen.
Reka ndangirize ku cya gatatu.
Acha nitamatishe kwa sehemu ya tatu.
Imana yavuze gutya ngo
Mungu akasema,
mubabera kuko nanje ndi uwera.
muwe watakatifu vile nami ni mtakatifu.
Imibiri inogereye y'abantu b'Imana
Mili
yenye kuwa sawa, ya unono,
iwe sawa, muitakase, muweze kuitakasa iwe sawa.
imeze neza, nuwejejwe mu mwuka w'Imana.
Ni yule ambaye ametakasika katika roho wa Mungu.
Wikwicwa n'umwera,
Usikufe na njaa.
Yesu aragutegereje.
Mungu anakungoja.
Ngiye kubasezera.
Nataka kuwaaga.
Bwana asifiwe.
Imana ishimwe.
Bwana asifiwe.
Imana ishimwe.
Ibyo bintu bitatu reka mbisubire mugira nsenga Imana.
Haya mambo matatu hata nirudi ndiposa niombe Mungu.
Tugandukire Imana.
Tumutii Mungu.
Muzoza muryibuka ko navuze.
Mtakuwa mkikumbuka nimewambia hivyo.
Bwana apewe sifa.
Izina ry'Imana ishimwe.
Bwana apewe sifa.
Imana ishimwe.
Amen.
Ibyo ndarisize.
Neno hilo nimewachia.
Tuzohura, nitudahurira aha tukiri mu isi,
Tutakapokutana, ama labda tukose kukutana hapa duniani, kwenye mlima wa Sayuni tutakutana.
ku musozi Sayuni tuzobonana. None icyo ngusigiye, gandukira Imana, rwanya Satani nawe azaguhunga.
Kile ambacho nimewaachia hapa, umtii Mungu, umupinge shetani na yeye atakimbia.
Ariko cyane cyane egera Imana, egera Imana, egera Imana, egera Imana.
Lakini zaidi, karibia Mungu, umukaribie Mungu, umukaribie Mungu, umukaribie Mungu.
Reka ndangize mbabwira, muranabizi,
Acha nitamatisha nikiwaambia,
wa mugore Ana nyina wa Samweli
Ana mamake na Samuel
yaragumbye,
alikuwa ni tasa,
yaragumbye.
alikuwa ni tasa,
Umugabo ntiyamumara umubabaro,
na mume wake hajamaliza uchungu na huzuni alikuwa nao, na taifa lake hawajamaliza uchungu alikuwa nao,
ubwoko bwiwe ntibwamumara umubabaro, ariko ngo ahitamo kwegera Imana.
lakini Ana akamkaribia Mungu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Izina ry'Imana rishimwe.
Bwana apewe sifa.
Imana ishimwe.
Amen.
Ahitamo kwegera Imana.
Akachagua kumkaribia Mungu.
Ahitamo ngo reka mbwire Imana.
Hana akachagua kumkaribia Mungu na kumwambia.
Amen.
Haleluya.
Reka nkubwire ibikugoye.
Acha nikuambie mambo ambayo yanakusumbua.
Hitamo gusanga Imana.
Achagua kumkaribia Mungu.
Aturaho mu rusengero.
Hana akachagua kuwa katika kanisa.
Akaza ngo agasenga ahanyeganyeza iminwa reka atavuga.
Na akafika hata wakati wa kuomba bila kutingiza midomo.
Yatinyaga ko bamuseka bati uriya aza yiyumya ngo uko arasenga.
Alikuwa anaogopa ili watu wasisikie sauti waanze kumchekelea.
Umuhanuzi Eli ngo aramubwira ati se umutambyi ati se niki?
Na kuhani Eli akasema ni nini?
Uzosenga uzosinda ugere ryari?
Utakuwa mlevi hadi lini?
Ijwi ryumva ko rivuga
Na sauti kasema hivi.
ngo hasha databuja,
Akasema hasha bwana wangu.
sindi umukobwa w'ikigoryi.
Mimi si msichana mjinga.
Muranumvishije?
Umesikiza?
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana lishimwe.
Sindi umukobwa w'ikigoryi,
Mimi si mtoto mjinga ama mpumbavu.
ariko ndi umukobwa ufite umubabaro.
Mimi ni msichana ambaye ana uchungu na kilio.
None naje kuwusuka imbere y'Imana
Akamwambia nikuja kumwangia machozi yangu ili Mungu asikize kilio changu.
ngo uyu muntu inumve. Wa mutambyi ngo mama,
Na kuhani Eli akasema
Imana igenda ibigushyikiriza.
Mungu asikize maombi yako.
Mureke ko babakobwa ubwabo ikigoryi,
Musiwe wasichana wapumbavu ama wajinga.
tuba abanyamibabaro,
Tuwe wale ambao wana uchungu na huzuni.
duhaye dusuka imbere y'Imana yacu,
Tumumwangie Mungu huzuni wetu.
Imana izadusubiza.
Mungu atatujibu katika maombi yetu.
Nimuhaguruke dusenge Imana.
Msimame tuombe Mungu.